Mbegu ya hisia hasi ndo kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo cha watu wengi sana hapa duniani. Watu wengi tumekuwa tukipanda mbegu za mambo hasi kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani tumekuwa tukisikiliza sauti za mambo hasi kwenye maisha yetu. Masikio yetu yamefunguliwa kwa ajili ya kupokea vitu hasi kuliko vitu ambavyo sio hasi, vitu chanya. Wewe masikio yako, mbegu yako ya moyo wako, umepanda vitu gani? Matokeo ya kile unachokiona dakika hii kwenye maisha yako ni kutokana na ile sauti unayoipokea kutoka nje kuingia masikioni mwako. Unasikiliza mambo gani? Unatafakari mambo gani? Unajiwazia nini? Unahisia gani kwenye maisha yako? Leo anza kung'oa kila mbegu ya mambo hasi kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu Kristo aliweza kusema hivi, alivyotoa mfano wa mpanzi alienda kupanda mazao yake, lakini akaja mwovu akapanda magugu. Alipoambiwa akasema basi yaache yaote yote, alafu ikifika mwisho tutang'oa magugu, tutayachoma moto. Na mimi leo nataka nikwambie hivi kwamba ni kwa muda mrefu sauti zisizofaa, hisia zisizofaa, mawazo yasiyofaa, kelele zisizofaa zimekuwa ni chanzo cha kuleta magonjwa, chanzo cha kukatisha tamaa, chanzo cha kukupeleka ndivyo sivyo, chanzo cha kufanya wewe ni mtu ambaye umekuja hapa kwa bahati mbaya. Lakini leo nataka nikwambie hujaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Nataka leo nikwambie hujaja hapa duniani bila makusudi maalum. Umeumbika. Mungu alikujua toka tumboni. Anatamani uwe mtu bora, anatamani uwe bilionea, anatamani uwe mtu mwenye afya, anatamani uwe na uzao wa baraka, anatamani maisha yako yawe ni mazuri sana kuliko kitu chochote. Ndio maana Yesu akasema, mimi nawawazia mema. Mungekuwa mnajua mimi ninavyowawazia mema. Na mimi leo nataka nikwambie mbegu za mambo yote yasiyofaa, negative thoughts, mawazo yasiyofaa, hisia zisizofaa, kelele zisizofaa, hali ya magonjwa yasiyofaa. Sema mimi sikutaki magonjwa, sikutaki kukata tamaa, sikutaki hasara, sikutaki kudhulumiwa, sikutaki kuibiwa, sikutaki. Leo mimi nimeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Nitastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Unapokataa sauti zisizofaa, sauti zinazofaa zinakuja. Unapopinga mambo hasi kwenye maisha, mambo chanya yanaanza kuandama. Unapokataa vitu vinavyokukatisha tamaa, kukushusha, kukuharibia maisha, vitu vinavyokupandisha vinakuja. Nataka nikwambie matokeo ya chochote unachokihitaji wewe ni jaji namba moja kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amesha kunenea utajiri. Yesu Kristo amesha kunenea ushindi. Yesu Kristo amesha kunenea mafanikio. Yesu Kristo amesha kuambia wewe utakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kama wewe ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo nyota yake ikang'ara, kwa nini wewe nyota yako ikising'are? Wewe nyota yako imeng'ara na maisha yako hautobaki kama alivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.